Sio kuwa kama Lissu ama kuwa kama Mnyika. Just be concerned. Jali, chukia, umia, andika, sema, shurutisha kiongozi wako wa kiroho, mwambie ache unafiki, watoe kauli. Nyie ambao mmetufundisha mbinguni, sasa mnaogopa hata kutangulia kwa sababu ya kusema ukweli. Wako wapi wale watumishi wa Mungu kama Shadrach, Meshach na Abednego? Walimwambia mfalme walipopika pita kwenye critical condition, wakamwambia mfalme, hata kama Mungu hatatuokoa na moto huu, lakini sisi hatutakusujudia wewe, lakini tunajua Mungu tunayemwamini atakuokoa. Wako wapi watumishi wa Mungu wenye spirit hiyo? Wenzenu kila siku wanakanyagwa kanyagwa, hamwezi hata kusema, hamwezi hata kuongea. Madhehebu yanafungwa, makanisa yanafungwa, mmekuwa quiet. Kazi zenu sio kushare keki na mamlaka, sio kushare wine na mamlaka. Kazi zenu ni kusema ukweli. Kazi ya kwanza ya mtumishi wa Mungu ni kusema ukweli, na mngekuwa mnasema ukweli wa watoto wasingetoka barabarani. Laana na iwe juu yenu, mtumishi wa Mungu wote wa nchi hii, wale ambao hamkuwahi kujali wala kuhusika. Mngesema ukweli kwa pamoja, ikasimama hapa Waislamu, wakasimama hapa Wakristo, wakasema hapana, rekebisheni mifumo yenu ya utawala na tuwe na uchaguzi huru na haki. Serikali ingesikia na mngewaambia, laiti msipojifanya hivyo, tutawaambia waumini wetu na sisi wenyewe tutashiriki katika uchaguzi, kwa sababu hakuna kiongozi wa serikali ambaye ana dini, ambaye ana mtumishi wake. Lakini nyinyi ndio mmebaki mkipigania uongo. Amani, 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 amani. Amini, hakuna namna. Na niwaambie nyie, na niwaambie nyie waumini wa dini zote mbili. You don't pray for peace. Huwezi kuombea amani. Amini, msingi wa kupata amani ni practice ya haki na justice. Yaani sawasawa uko chumbani kwako, uko kitandani, mikojo imekubana, alafu unaomba usikojoe kitandani afu uende chooni. Utakojoa kitandani ama kibofu kitapasuka. Amani haiombewi. Amani ni matendo ya haki. Amani ni practice ya haki. Mnafundisha hicho kizazi kinachotengenezwa ni kizazi kibaya sana, na kiko sasa hivi, na ndio kizazi hiki cha kwetu. Ndio sababu unaona watu wako serikalini, maaskari wamebeba bunduki, lakini hawajabeba kweli ndani. A true soldier sio mtu aliyebeba gun na akaweza kutishia na kuua wenzake. A true soldier ni mtu ambaye anaweza akaitupa, akaisacrifice gun, akasema siwezi kuua bila sababu ili niendelee kulipwa mshahara, nitachoose mimi hiyo pain. Nimwandikia siku moja IGP kwenye ukurasa wa X na Instagram, nikasema kwamba a true soldier is not a person ambaye anashika bunduki na kutishia watu, ni mtu ambaye anauishi ukweli ndani yake, hata kama huo ukweli una gharama. Hatuna hiyo society tena. Sasa hatari yake nini? Hatari yake kwamba hii inakuwa tabia ya nchi nzima, tumenormalize, inakuwa wa norms. Sasa ikishakuwa tabia ya nchi nzima, hao watu hawa ndio hao wako Chadema, wako vyama vingine vya siasa. Kesho chama kingine cha siasa kinashika mamlaka, kinashika mamlaka na watu wenye culture ile ambayo tumeifundisha katika vizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu, na tumenormalize. Kwa kimsingi nini kitatokea? Kitakachotokea ni kwamba utakuwa na chama tofauti kwenye mamlaka ya nchi, lakini watu wenye tabia zinazofanana kwa sababu walisha normalize uhalifu na ukatili. Ndio maana rai yangu kwa watu wote wa maofisini, serikalini, kila mahali, kukataa uhuni sio swala la kuwa mpinzani, ni swala la maadili, ni swala la kujali utu wema, la kuwa na empathy na sympathy, na kujua the purpose of living sio ku accumulate, ni kushare values, ni kushare dignity, ni kushare hope, ni kushare love. That should be the purpose of our life.
Lakini hatuna society aina hiyo sasa. Ndio maana watu wanakaa ofisini kupanga wizi wa kura na wanaona it's okay kwa sababu umeshapangwa huko nyuma, wamenormalize. Na ndio maana anayezuia wizi wa kura anaitwa mhalifu. Nikiwa na watu wametekwa in the process, wametekwa hapa katikati kwa sababu ya kupinga, kwa sababu ya kuhoji, kwa sababu ya kudadisi. Na wengine tumetishwa, tumekuwa kwenye mashaka makubwa sana. Kwa katika mchakato wote toka uchaguzi uanze, toka dalili za uchaguzi zianze kwamba mwaka huu tunakwenda kuna uchaguzi kuanzia serikali ya mitaa, watu wengi wameumia. Mmefanya foul, mmeua the art ya utawala bora, ya kwamba leo una mbunge, una diwani ambaye hajachaguliwa, maana yake anakuja kuwa mbunge, anakuja kuwa kateli ndani ya bunge. Una watumishi wa umma, walimu ama baadhi ama watu mbalimbali ambao zinaonekana video wametiki kura, wanatiki kura, wanatiki kura kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Huyu kesho atakuwa ofisini, aidha ni daktari ama ni mwalimu, anafahamu, ama ni polisi ambaye amepewa maelekezo eti ya kuzuia watu wasilete fujo wakati wizi unafanyika. Hawa watu kesho mmeingia madarakani, wanaona mnakula kiapo kwa Qur'ani, mnakula kiapo kwa Biblia, na wanafahamu jinsi mchezo wa kura ulivyokuwa. Ninaweza nikagarantii Arusha haijapigwa kura 1%. Naweza nikaisemea Arusha haijapigwa kura 1%, na naweza nikasemea mikoa mingi ambayo tulikuwa tunafanya analysis kama chama, na chama kitakuja kusema. Hizi ni salamu zangu binafsi za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki na wale wote ambao property zao zimeguswa, ikiwemo ni pamoja na property za umma. Sasa hao watu ambao leo wameshiriki hii impunity ya kuwafikisha kilele cha uchaguzi, ambako kilele hicho kimeua watu wengi, watarudi maofisini, uadilifu wao katika utumishi utakuwa wapi? Tumenormalize dhambi, tumenormalize ubaya. Nasema mimi kwa mambo kama haya, kuna mtu mwanafunzi wa udaktari Muhimbili ama KCMC hataona hahitaji kusoma muda mrefu kuwa daktari, atafanya mtihani kutumia AI, ChatGPT ama kitu chochote kile. Natoa mfano, atafaulu mtihani, tena atafaulu mtihani wa kufanya operation ya mwili. Siku moja mtoto wako atakwenda hospitali ama mwenyewe utafanyiwa operation na mtu ambaye practically hajawahi kupita kwenye process za kuwa daktari, ila alifaulu mitihani kupitia nyenzo mbalimbali. Na kwa sababu hakuna uadilifu na mamlaka kuanzia juu haiko kiuadilifu, maanake ni kwamba tumenormalize na tumetengeza culture mpya katika taifa. Na msingi wangu wa kuongea ni hii culture mpya ambayo mmeitengeneza. Na hatari ni kwamba kizazi cha kwanza kikipuuza wema na masuala ya haki, na kizazi kinachofuata huwa kinafanya engagement na ile culture. Alafu kizazi cha tatu kinachofuata huwa kinafikiri ule ndio utamaduni wao. Na ndio maana unaweza kuenda kwenye mataifa mengine, ukatili, sadism ni jambo la kawaida kwa sababu imekuwa culture. Tumenormalize. Na ndio maana unaona tuna machawa wengi. Machawa wengi wanafikiri kwamba wanaweza wakafanya mambo yoyote ya aibu ili aendeshe gari, ili anunue gari, anunue V8 300, anunue G-Wagon, anunue limousine, anunue Range Rover. Yani kwamba yani utu wa mtu unabebwa na utu wa watu. Tumetengeneza jamii ambayo utu wake unatambulika kwa vitu na sio kwa heshima na uadilifu na utu wema. Hicho kizazi kinachotengenezwa ni kizazi kibaya sana, na kiko sasa hivi, na ndio kizazi hiki cha kwetu. Ndio sababu unaona watu wako serikalini, maaskari wamebeba bunduki, lakini hawajabeba kweli ndani. A true soldier sio mtu aliyebeba gun Na akaweza kutishia na kuua wenzake. A true soldier ni mtu ambaye anaweza akaitupa, akaisacrifice gun, akasema siwezi kuua bila sababu ili niendelee kulipwa mshahara, nitachoose mimi hiyo pain. Nimwandikia siku moja IGP kwenye ukurasa wa X na Instagram, nikasema kwamba a true soldier is not a person ambaye anashika bunduki na kutishia watu, ni mtu ambaye anauishi ukweli ndani yake, hata kama huo ukweli una gharama. Hatuna hiyo society tena. Sasa hatari yake nini? Hatari yake kwamba hii inakuwa tabia ya nchi nzima, tumenormalize, inakuwa wa norms. Sasa ikishakuwa tabia ya nchi nzima, hao watu hawa ndio hao wako Chadema, wako vyama vingine vya siasa. Kesho chama kingine cha siasa kinashika mamlaka, kinashika mamlaka na watu wenye culture ile ambayo tumeifundisha katika vizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu, na tumenormalize. Kwa kimsingi nini kitatokea? Kitakachotokea ni kwamba utakuwa na chama tofauti kwenye mamlaka ya nchi, lakini watu wenye tabia zinazofanana kwa sababu walisha normalize uhalifu na ukatili. Ndio maana rai yangu kwa watu wote wa maofisini, serikalini, kila mahali, kukataa uhuni sio swala la kuwa mpinzani, ni swala la maadili, ni swala la kujali utu wema, la kuwa na empathy na sympathy, na kujua the purpose of living sio ku accumulate, ni kushare values, ni kushare dignity, ni kushare hope, ni kushare love. That should be the purpose of our life. Lakini hatuna society ya aina hiyo sasa. Ndio maana watu wanakaa ofisini kupanga wizi wa kura na wanaona it's okay, kwa sababu umeshapangwa huko nyuma, wamenormalize. Na ndio maana anayezuia wizi wa kura anaitwa mhalifu. Nikiwauliza nyie leo watu wa serikali kwamba nani anapaswa kuwajibika kama mwizi na mhalifu, sio wale watoto waliotoka barabarani kuandamana, ni nyie ambao mmepuuza misingi yote ya kweli, mmepuuza misingi yote ya haki, mmepuuza misingi yote ya sheria. Hawa vijana wanaona hii dunia haiko tena kwenye Mwananchi na magazeti yenu ya Uhuru. Hii dunia iko kwenye social media. Mimi for the last one month ago kwenye Instagram yangu peke yake nimetembelewa na watu milioni 22. Nilikuwa nafanya analysis ya mtu kama Mange Kimambi ametembelewa na watu milioni 500. Unaposti kitu kwa dakika moja kinapata engagement ya watu milioni 1, 1,500,000. Magazeti haya yanauza kopi 5,000 kwa siku. Maana yake kopi 150,000 kwa mwezi. Ni engagement ya dakika 10 ya kijana mmoja TikTok, ambao wako kwenye social media kama ambavyo nimesema kwenye TikTok, X, Facebook, na ndiko engagement za kufanyika. Na mwanzo mimi wakati fulani bungeni nilionya nikasema, mnapozi compromise mainstream media mnafanya zinakuwa zinafanya uchawa. Magazeti yote nchi almost yanafanya uchawa. Nikiwa waziri kivuli wa mambo ya ndani bungeni, kwenye hotuba yangu moja nilisema hivi, mnapo compromise mainstream media, kwamba watu wanaacha kuweka trust kwenye mainstream media, mnawapa wananchi kutafuta alternative. Na ndicho kimetokea na ndicho kitakachoendelea kutokea dunia nzima, kwamba nyie ni mamlaka, mnajua mpaka wahariri wanaajiriwaje, magazeti yanaandika mnavyoelekeza. Watu wameyapuuza magazeti, wamepuuza TV, na sasa wamepuuza mpaka na radio. Leo wameingia kwenye social media. Huhitaji kuajiri mhariri, huhitaji kuajiri mwandishi, anaposti mwenyewe, anaedit mwenyewe, anahariri mwenyewe, anatoa breaking news mwenyewe. Kwa siku zaidi ya watu milioni 30 mpaka 40 walio na simu janja Tanzania wanaweza wakapokea information inayotokea Kahama ama inatokea Butundwe. Sitasubiri kesho yake nipate gazeti. Lakini mngekuwa hamjazi compromise mainstream media, mngeweza kumanage mambo mengi sana. Lakini kwa sababu hamna maarifa na kuona mamlaka ni jambo muhimu kuliko chochote, mnaendelea kuifanya nchi kuwa sehemu mbaya sana ya kuishi.
Mmeua watu wengi sana. Mama Samia amefanya kosa kubwa. Emmanuel Nchimbi balozi, uongozi wenu na damu nyingi. Kama wana shield information, nendeni TikTok, nendeni Facebook, nendeni X. Pamoja na kubani na kushusha kiwango cha internet. Nenda, mimi leo asubuhi nimeamka saa 10 alfajiri, na hii imechochea kuongea leo. Nafikiri nimelia mpaka saa 2 kuona wale watoto wanapokufa. Tungeweza kuokoa maisha ya mtu mmoja asife. Kiburi na power. Na mmezungukwa na vijana ambao wako too ambitious. Wame escalate their lifestyles. Wanafikiri ili wawe watu wa maana lazima wawe na G-Wagon. Wamekuwa na agency mbalimbali huko mjini za kucorrupt watu. Wana reach kila mtu. Kufikiri kila mtu ana bei. Wengine ni hatuna bei. Na hatufanyi hivi kwa sababu tunataka kuwa popular. Mimi sifanyi hivi hii kazi kwa sababu nataka kuwa mashuhuri. Ni wema tu. Nafikiria kuwa binadamu mwema, na enjoy kuwa binadamu mwema. Na ndo sababu pamoja na matisho na mateso bado tunaendelea kusema. Mimi imagine kwamba niko nyumbani Arusha, lakini kuna saa naogopa kulala kwangu. Niliogopa nikakimbiza familia, familia iko hapa. Sasa hata kulala kwangu naogopa kulala nyumbani kwangu. Nalala kwa akili, nalala leo kesho sipo. Kwa nini unaogopa kulala kwako? Hao watu wanaua. Na sasa wameua hadharani. Walikuwa wanaua kwa kificho, wameua hadharani. Na mamlaka kuanzia juu haiko kiuadilifu. Maana yake ni kwamba tumenormalize na tumetengeza culture mpya katika taifa. Na msingi wangu wa kuongea ni hii culture mpya ambayo mmeitengeneza. Na hatari ni kwamba kizazi cha kwanza kikipuuza wema na masuala ya haki, na kizazi kinachofuata huwa kinafanya engagement na ile culture. Alafu kizazi cha tatu kinachofuata huwa kinafikiri ule ndio utamaduni wao. Na ndio maana unaweza kuenda kwenye mataifa mengine, ukatili, sadism ni jambo la kawaida kwa sababu imekuwa culture. Tumenormalize. Na ndio maana unaona tuna machawa wengi. Machawa wengi wanafikiri kwamba wanaweza wakafanya mambo yoyote ya aibu ili aendeshe gari, ili anunue gari, anunue V8 300, anunue G-Wagon, anunue limousine, anunue Range Rover. Yani kwamba yani utu wa mtu unabebwa na utu wa watu. Tumetengeneza jamii ambayo utu wake unatambulika kwa vitu na sio kwa heshima na uadilifu na utu wema. Hicho kizazi kinachotengenezwa ni kizazi kibaya sana, na kiko sasa hivi, na ndio kizazi hiki cha kwetu. Ndio sababu unaona watu wako serikalini, maaskari wamebeba bunduki, lakini hawajabeba kweli ndani. A true soldier sio mtu aliyebeba gun na akaweza kutishia na kuua wenzake. A true soldier ni mtu ambaye anaweza akaitupa, akaisacrifice gun, akasema siwezi kuua bila sababu ili niendelee kulipwa mshahara, nitachoose mimi hiyo pain. Nimwandikia siku moja IGP kwenye ukurasa wa X na Instagram, nikasema kwamba a true soldier is not a person ambaye anashika bunduki na kutishia watu, ni mtu ambaye anauishi ukweli ndani yake, hata kama huo ukweli una gharama. Hatuna hiyo society tena. Sasa hatari yake nini? Hatari yake kwamba hii inakuwa tabia ya nchi nzima, tumenormalize, inakuwa wa norms. Sasa ikishakuwa tabia ya nchi nzima, hao watu hawa ndio hao wako Chadema, wako vyama vingine vya siasa. Kesho chama kingine cha siasa kinashika mamlaka, kinashika mamlaka na watu wenye culture ile ambayo tumeifundisha katika vizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu, na tumenormalize. Kwa kimsingi nini kitatokea? Kitakachotokea ni kwamba utakuwa na chama tofauti kwenye mamlaka ya nchi, lakini watu wenye tabia zinazofanana kwa sababu walisha normalize uhalifu na ukatili. Ndio maana rai yangu kwa watu wote wa maofisini, serikalini, kila mahali, kukataa uhuni Sio swala la kuwa mpinzani, ni swala la maadili, ni swala la kujali utu wema, la kuwa na empathy na sympathy, na kujua the purpose of living, sio ku accumulate, ni kushare values, ni kushare dignity, ni kushare hope, ni kushare love. That should be the purpose of our life. Lakini hatuna society ya aina hiyo sasa. Ndio maana watu wanakaa ofisini kupanga wizi wa kura na wanaona it's okay, kwa sababu umeshapangwa huko nyuma, wamenormalize. Na ndio maana anayezuia wizi wa kura anaitwa mhalifu. Nikiwauliza nyie leo watu wa serikali kwamba nani anapaswa kuwajibika kama mwizi na mhalifu, sio wale watoto waliotoka barabarani kuandamana, ni nyie ambao mmepuuza misingi yote ya kweli, mmepuuza misingi yote ya haki, mmepuuza misingi yote ya sheria. Hawa vijana wanaona